Nilivyotembelea hapa wakati nakuja, nimepata heshima na fursa ya kutembelea sekondari ya Mtapa. Sekondari iko kwenye kata, lakini pale imejengwa kwa sababu kupunguza msongamano kwenye sekondari iliyo jirani ya hapa, na ni sekondari nzuri, ina maabara, iko vizuri sana. Sisi tuliosoma enzi hizo, ukitizama wanasema walao ningerudi tena shule sasa hivi kabisa. Kwa hakika kazi iliyofanyika hapa Wang'ing'ombe ni nzuri, ni kazi iliyotukuka. Zaidi ya hapo niongeze vitu viwili kwa hapa. VETA. VETA hapa imekamilika tena kwa kasi kubwa zaidi. Utakuja kutoa siri kila mahali, Mheshimiwa Dugange. Kwa nini VETA hapa imeenda kwa kasi, imekamilika, imeanza kuchukua wanafunzi? Kwa sababu ujenzi ulianza sehemu zote hapa nchini. Lakini wakati tunatoka na Mheshimiwa Rais kutoka Mbeya kupita hapa, yeye alienda Njombe, alinipa ruhusa mimi kuendelea. Lakini njiani pale alivyopewa mheshimiwa sasa mbunge wa hapa kuongea, kati ya vitu alivyomwambia Mheshimiwa Rais, vijana wa hapa wanahitaji kuweza kuajiriwa, la sivyo waweze kujiajiri. Tunahitaji chuo cha ufundi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, namuona waziri wa elimu yuko hapa, tunakuomba tujengewe chuo cha VETA. Ilikuwa 2022, si zamani sana. Kimejengwa haijajengwa? Aliomba ni nani? Ukiona vyaelea. Kwa hiyo wakati nimekusikia sana mheshimiwa ndugu yangu rafiki yangu Silinde. Wakati wa maamuzi tusijiangalie binafsi, tuangalie jimbo zima, kwamba mimi nimepewa nini. Angalia sisi tumepewa nini. Na VETA hiyo imeletwa hapa kwa sababu ya ombi la Mheshimiwa Dugange, lakini Mheshimiwa Rais aliamuru kwamba tujenge katika kila wilaya. Sasa hapa ujenzi wake umeenda kwa kasi kubwa na wanafunzi wameanza kufika hapa. Na hiyo ukiona, nasema tena, ukiona vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo huyu ni mbunge ambaye anapigania na kuleta maendeleo. Na zaidi ya hapo, na hiki moja amekisema, pale Igula patajengwa sekondari ya ufundi. Sasa hii nieleze maana yake ni nini? Nitaeleza kidogo mageuzi ya elimu, lakini kwa sababu ya muda nitajitahidi niseme sana. Lakini hili ngoja niliseme zaidi ili tujue kazi aliyofanya Mheshimiwa Dugange. Serikali hii inayoongozwa na rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na hapa nasema tena, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aliamuru tufanye mageuzi makubwa ya elimu. Katika mageuzi hayo, swala la ujuzi, uwezo wa kikazi limezingatiwa. 2027, 28 mtoto atasoma miaka 6 elimu ya msingi, alafu lazima aende sekondari miaka 4, lazima kila mtoto afike form 4. Kwa bara ndio mara ya kwanza. Zanzibar wamekuwa wakifanya hivyo siku zote. Lakini ili kutekeleza yale maelekezo kwamba kuwe na elimu inayomwezesha mtu kuajiriwa, kuajirika, kuna mikondo miwili itakuwepo. Mkondo mmoja ni elimu ya jumla, masomo kidogo ya kazi na ujuzi, lakini mengi darasani. Mkondo mwingine elimu ya amali, mara nyingi tunaita elimu ya ufundi na ufundi stadi. Kwa hiyo watakaosoma mkondo wa elimu ya amali wakimaliza kidato cha 4 watapata cheti cha NACTVET. Sisi tumezoea kuviita siku hizi cha VETA. Kama ni mambo ya umeme, anapata cheti cha umeme, anaweza kaajiriwa au akafanya kazi kufunga umeme kwenye nyumba hii. Kama amejifunza ufundi magari, atapata cheti cha form 4 na ufundi magari, cheti cha magari. Kama ujenzi wa nyumba na kadhalika. Sasa mkondo huo unaitwa mkondo wa ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni uhandisi, engineering. Ufundi stadi watakaopenda kusomea muziki, watakao kusomea michezo, watakaopenda kusomea kilimo, watakaopenda kusomea utalii na kadhalika. Kwa huu mkondo wa amali kutakuwa na sekondari zinaandaa watoto wafike form 4, cheti cha form 4, wajifunze na utalii. Kwenye mkondo wa amali kuna wanafunzi watamaliza form 4, cheti cha form 4, watapata na cheti cha kilimo.
Mkondo wa amali kuna watakaomaliza form 4, cheti cha form 4, na vile vile wataalamu wa mambo ya uvuvi Ludewa kule kuna ziwa. Lakini vile vile kwenye mkondo wa amali kuna watakaomaliza form 4 watapata cheti cha form 4 na cheti cha ufundi, sio fundi stadi, aina ya uhandisi. Kama mnavyofahamu ilivyokuwa sekondari ya Ifunda, Ifunda Tech, Tanga Tech, Moshi Tech, Bwiru Tech. Zile shule zilikuwa ni chache na zilikuwa ni shule bora kweli kweli, na huendi kule hujafanya vizuri kwenye hesabu. Na wote waliomaliza form 4 pale walikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Gari lile atakutengenezea bila wasiwasi wote, nyumba hii atafunga umeme bila wasiwasi wote, mwambie achore nyumba na kuweza atafanya. Sasa shule zinajengwa 100 Tanzania, maelekezo ya rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa Wanging'ombe, mbunge wa hapa, panga pangua, kila ukigeuka yumo, hivi yumo, hivi yumo, naye kapata shule ya ufundi inakuja hapa na itajengwa pale Igula. Sasa mimi nachoweza kusema, heko Dr. Dugange, umetekeleza. Heko Chama cha Mapinduzi hapa Wanging'ombe, mmetuma mtu ametekeleza.